Kitu kimoja Biblia inasema hivi, Yesu akaambia wale wanafunzi wake waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mtaijua ile kweli. Ile kweli mtakayojua itawaweka huru. Eneo linalotufunga sisi si shetani, si uchawi, ni elimu tu ya Kristo. Ukishaipata elimu ya Kristo ina nguvu kubwa kuliko nuclear power. Hakuna mtu anayepata elimu ya Kristo akawa bado yuko chini. Hilo tu. Sasa Kristo ni nani? Naweza nikatoa ufafanuzi mdogo. Yesu katika Biblia tunamuita Adamu wa pili. Anaitwa Adamu wa pili. Maana yake kuna Adamu wa kwanza aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Yule Adamu wa kwanza alianguka dhambini, akatuingiza kwa njia ya damu yake mautini. Ndio maana hasa ya jina lake neno Adamu kwa Kiyahudi, kwa Kiebrania. Hasa kwa sababu mimi ni Myahudi. Yaani alifu ni kiongozi aliyekuwa wa kwanza, daliti ni njia au do, mlango, pathway to, alafu ile M ni maji au kimiminiko. Ukiondoa A unapata damu, D A, D M. D M kwa Kiyahudi ile D M, daliti mem ni damu. Kwa hiyo neno damu la Kiswahili ni neno pia la Kiyahudi.
Okay.
Sasa kwa damu yake wote waliokuwa kwa Adamu wakazaliwa waliingia dhambini, wakafa. Wote wametenda dhambi, hakuna mwenye haki hata mmoja. Wote wako chini ya nguvu ya laana. Akabidi Mungu atengeneze njia ya kumtengeneza Adamu mwingine. Lakini atampataje? Kwa sababu hawezi kumwokoa mwanadamu akiwa katika roho.
Ndio.
Mungu anahitaji damu nyingine. Sasa ataipataje hiyo damu? Ikabidi amtafute mwanamke bikira asiyepatikana kwa mwanamume mtoto, maana mwanamume ni Adamu.
Ndio.
Sasa lazima apatikane bikira aliyeanguka, yule aliyetuingiza kwa damu yake wote mautini.
Yule yule ambaye ameanguka kule.
Sasa akampata Adamu mwingine kwenye tumbo la mwanamke bikira aitwaye Mariam. Ndio maana ikabidi azaliwe na mwanamke bikira. Yule bikira alipoweza kumzaa, alizaliwa mwanamume mwingine pasipo nguvu ya mwanamume mwingine kumpa mimba.
Ndio.
Sasa Mungu akapata damu kupitia huyu sasa anaitwa Yesu. Sasa kwa damu yake, sasa kwa damu yake huyu Yesu ndiye anatutoa mautini tena.
Ambao thamani yake ni ya juu sana.
Haipo kwenye damu ya mtu. Damu yake haipo kwenye mtu. Anasema kwa damu ya Mungu mwenyewe. Katika damu ya Mungu, katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Matendo ya Mitume 26, damu ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu akajipatia damu yake mwenyewe kwa kupitia Yesu kumkomboa mwanadamu kutoka mautini na kumwingiza uzimani, kusafisha kabisa dhambi zake wala Mungu asizione, kuondoa kabisa dhambi ya mwanadamu isiwepo ndani ya mtu atakayemwamini Yesu. Sasa watu tunapowaambia kwa Yesu tunamaanisha kuna Adamu mwingine ambaye tunazaliwa mara ya pili katika yeye. Tunapozaliwa kwa damu yake, maandiko yanasema tumemshinda shetani.
Ndio.
Kwa damu yake tuna uzima wa milele, kwa damu yake tuna msamaha, kwa damu yake tuna ukombozi. Kwa hiyo tunatamani kila mtu anapokuja kwa Yesu amjue Yesu ni wa aina gani kwake.
Amina. Ndio.
Wanaweza kumuona kama nabii, kama mmoja wa mitume, lakini wamuone Yesu ni nani katika kiwango, pamoja na kwamba amevaa mwili, ile damu ni ipi aliyokuwa nayo? Ndio maana ilitakiwa imwagike, imtoe mtu fulani katika kifungo, imweke huru. Ndio maana Yesu alikuwa na uhakika, anamwambia mtu, ukiniamini basi utakuwa na uzima wa milele, hautahukumiwa, hautahukumiwa. Sasa tunamwomba Mungu ampe mtu fulani ile hekima amwelewe Yesu tu. Kitu kikubwa pale Biblia inasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali vina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome au kuangusha kila wazo au elimu inayoinuka kinyume na Mungu.
Ndio.
Sasa kitu gani anachopambana nacho huyo mtu ili anateseka? Ni akili yake. Akifunguliwa kwenye akili yake, Biblia inasema tu fikra tu, watu wangu wanaangamizwa kwa kosa maarifa.
Fikra.
Akifunguliwa fikra tu, yule mtu anakombolewa instant. Yaani atuchukue hata dakika, atajikuta breakthrough amepata, uponyaji amepata. Hana haja ya chumvi, mafuta, kitenge cha upako wala fagio ya upako. Ni Yesu tu basi. Ni Yesu tu. Mnanisikia dada Salome? Swali lako umeelewa? Umelipata swali vizuri nimekuja.
Hapo kwa kupiga mwingi.
Hakuna leso, hakuna nini.
Yaani ngome hii hapa ni kichwa. Ngome ni kichwa. Kichwa, umezaliwa kwenye mazingira gani? Nani amekulea? Nani amekufundisha? Umekula chakula na nani? Umeishi na nani? Umesoma wapi? Ile ni ngome umejitengenezea. Sasa ukifunguliwa kwenye huo ufahamu kwamba kuna neema nyingine nje ya hayo uliojifunza, uliokulia nayo, uliolelewa nayo, desturi na mila yako, kuna eneo lingine la kimungu ambalo liko ndani ya Kristo. Likipata nafasi ndani ya mtu, yule mtu anakuwa delivered completely.
Rabi, hapo umezungumza kitu cha maana sana.
Ndiyo baba.
Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Exactly.
Sasa ukija kwenye semina, Mungu anakuongezea maarifa ambayo yatakutoa kwenye hicho ambacho umefungwa nacho. Kwa hiyo watu wengi wanataka kusoma Biblia, ni sawa, lakini watu wengi hawataki kuja kusikia neno la Mungu kupitia kwa mtumishi wa Mungu.
Sawa kabisa. Au tuseme kwenye zile huduma Mungu alizoweka, kuna huduma inaitwa walimu.
Ndio.
Kazi ya mwalimu ni kuweka akili, kuweka ufahamu na maarifa, alafu kayatumie maarifa uliopewa.